Karibuni watu wa Mungu katika sehemu ya tatu ya mfululizo wa darasa zetu hizi, tukiangazia vita kati ya Urusi na Ukraine inavyoendelea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wa Mungu, hali ni ngumu duniani. Wakati vita hii tunategemea makali ya maisha yanayosababishwa na Urusi na Ukraine yapungue, kumbe ndio yanazidi kupanda. Sasa hizi kuna kikao kikubwa kinafanyika juu ya wale viongozi wa nchi ambazo zinatengeneza umoja wa nchi za Ulaya za kujihami NATO, wakiongozwa na United States of America, Marekani yumo kwenye NATO pale. Kwa hiyo wanafanya kikao kikubwa sana juu ya kujadili vita kati ya Urusi na Ukraine ambaye imesababisha hata dola ya Marekani inaporomoka. Wakati tukitegemea ile currency ya Urusi ruble ishuke, ila Urusi anazidi kupaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Mataifa mbalimbali tunashuhudia saizi maandamano juu ya maisha magumu yanaendelea katika mataifa mbalimbali. Maandamano, watu wanasingizia kila kitu saizi kinakuwa kigumu kwa sababu ya vita vya Urusi na Ukraine. Wakati wakiendelea kujadili kwenye NATO pale kuna bomu, Urusi anazidi kupeleka vitu pale. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna supermarket imelipuliwa, watu wa Mungu. Ilikuwa inakadiriwa kuwa na watu 1000 mle ndani, watu wamepoteza maisha pale. Kwa hiyo tunaona damu zinamwagika, vifo vinaendelea kutokea juu ya habari ya hii vita ya Urusi na Ukraine. Lakini hali ngumu ya maisha inaendelea kutikisa katika hii dunia. Kama human being, kama wanadamu, tunatakiwa kujiuliza mwisho wa hii vita ni wapi? Inatokea wapi? Inaenda wapi? Kwa hivyo sehemu hii ya darasa ni sehemu ya tatu. Kama hujaona sehemu ya kwanza na ya pili, na kusi sana utafute sehemu ya kwanza na ya pili ili uweze kuconnect vizuri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumejadili vita hii kutokea katika maandiko, katika Biblia takatifu, Agano la Kale. Yupo mtumishi wa Mungu Nabii Ezekiel. Ezekiel katika kitabu cha Ezekiel sura ya 38 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 16. Nawe utakuja kutoka mahali pako, kutoka pande za mwisho za kaskazini, wewe na watu wa kabila nyingi pamoja nawe, wote wamepanda farasi, kusanyiko kubwa na jeshi kuu. Kutakuwa na jeshi kuu la watu kutoka mataifa mbalimbali, makabila 12. Wanaongozwa na huyu bwana anaitwa nani? Anaitwa Gogu. Nawe utapanda juu uajilie watu wangu Israel. Huyu Gogu na jeshi kubwa lililo mchanganyiko wa makabila mbalimbali wataenda kupambana na watu wa Mungu ambao ni Israel, kama wingu kuifunika nchi. Itakuwa katika siku za mwisho. Kwa hiyo tunazungumza vita vya Urusi na Ukraine kwa sababu katika siku za mwisho, kitabu cha Ezekiel, kuna habari za vita kubwa kabisa kati ya Gogu na Israel. Nitakuleta upigane na nchi yangu. Kwa hivyo Mungu ndiyo ameruhusu vita kati ya Gogu pamoja na Israel itakayotokea katika kipindi cha zama za mwisho. Upigane na nchi yangu ili mataifa wanijue. Kwa hivyo Gogu anakwenda kupambana na Israel ili mataifa waweze kumjua Mungu wa kweli. Tukasema kwamba Israel ni wale wanaosema Yesu ni Kristo. Israel sio yale makabila 12 ya watoto wa Yakobo. Nimeeleza vizuri, kama hukunielewa unaweza ukaniandikia kwa WhatsApp nikakufahamisha vizuri zaidi. Israel ni wale wanaokubali kwamba kulikuwepo na mwanadamu alizaliwa na mwanamke anaitwa Maria, Mariamu, pasipo kuwepo na muingiliano wa mwanaume na mwanamke. Alipata ujauzito kwa neno la Mungu. Huyo mtoto aliyezaliwa akaweza kuteswa msalabani na wale waliomkataa. Roman Empire wakishirikiana na Judaism wakasema yule is not Christ, sio Masihi yule. Yule akafa msalabani pale, lakini akafufuka pale. Sasa ile imani kwamba kile kifo chako kimetukomboa sisi, na yuko hai kimwili na kiroho, yuko katika mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Is coming back to rule and to judge the world. Anarudi huyu mtu. Hawa watu wenye imani hii ndio leo wanajulikana kama Israel. Gogu ni wale wanaodinai kwamba kulikuwepo na mtu anaitwa Yesu Kristo. Hao ndio Gogu. Haleluya. Na hawa ndio wanaotengeneza New World Order. Na hao ndio wanaoongoza taifa linaloitwa Israel. Leo linaitwa Israel ili kutupoteza tu. Tukiona hili neno Israel, mbariki Israel utabarikiwa, ukimlaani Israel utalaaniwa. Hili neno linawapoteza watu. Sasa ndio maana tuna jambo la kwanza nikasema kuna umuhimu watu wa Mungu kujua tunavyoishi katika maisha ya leo. Israel through scriptures, kwa mujibu wa maandiko ni nani? Nimeeleza vizuri katika darasa lililopita. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa basi, baada ya kusoma maandiko hayo ndio nikazungumza kwamba leo tunataka kuona kwamba kumbe vita vya Urusi na Ukraine ni nyuma ya pazia, lakini ni vita, ni Urusi ameanza mchakato wa kwenda kuipiga Israel. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ndio pati ya tatu ambayo nataka kuzungumza kwamba kazi anayoifanya Urusi ambao ni Orthodox Christian, ambao ndio Israel, umenielewa vizuri, ni kupambana na hawa Gogu, hawa mapagani, hawa watu wa Utatu Mtakatifu hawa ambao hawa wanataka wamejificha mgongo wa upagani wao nyuma ya dhehebu la Mungu linaloitwa Judaism. Kwa hivyo nini anachokitaka Urusi sasa? Nini anachokitaka Urusi? Urusi anataka kwanza arudi nyumbani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Urusi anataka kwanza arudi nyumbani, na nyumbani kwake ni wapi? Ni Uturuki. Kwa hiyo bila kuwa na Uturuki hawezi kwenda direct kupigana na Israel hii feki. Watajua huyu ni Gogu. Haleluya. Yaani Urusi is very smart. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Russia is very smart. Wanaishi kwa mujibu wa maandiko. Maandiko yanasema Gogu atapigana na Israel. Akitokea pale Urusi pale, akitokea pale Mesheki pale, pale Moscow, akitokea pale Roshi pale, akaenda kuipiga hii Israel, kila mtu atasema hawa ni Gogu hao. Sasa Russia anapitia Ukraine kwenda kuitafuta Uturuki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu gani? Asipokuwa Uturuki atapata baraka za Mungu za kwenda kuiangamiza hii. Haleluya. Kwa hivyo anapitia Ukraine kuweza kudominate Black Sea, ili akiishika Uturuki pale atakuwa ameicontrol Mediterranean Sea. Hapo kumchapa huyu ni dakika moja tu, na utawala na kiti cha enzi cha Daudi kupatikana pale itakuwa ni very simple. Kwa hivyo kazi kubwa alionayo Urusi saizi, ana safari ya kwenda kuichukua Uturuki, kuwafukuza Waislamu walioko pale Uturuki, na yeye kurudi kwenye base yake. The home place for Christian in this world is Turkey. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ndio siri ya dunia ambayo watu hawawezi kuambiwa katika chuo chochote. Ni roho ya Eliya itakwambia ukweli, kwa sababu mimi Mungu ananitunza kusema haya mambo haya. Atakayesema haya mambo ana roho ya Eliya, watakuua tu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana Mungu anasema angalieni, nitawapelekea Eliya nabii, ata reveal this truth. Kwa hivyo lengo la Russia ni kwa sababu anaipiga Ukraine ili aweze kutokea Ukraine aweze kuipiga Uturuki pale, na Uturuki iko NATO. Kwa hiyo unapoipiga Ukraine, unapoipiga Uturuki, augombani na Ukraine. Yaani yule jamaa pale, yule rais wa Ukraine hapigani yeye pale, NATO ndo wako anapigana na Urusi. Kwa sababu NATO wanajua kwamba wakimruhusu yule akaingia hapo, wameshaipoteza Uturuki. Sasa itakapofika ameshaichukua Ukraine, anataka kuingia Uturuki, hapo ndipo World War 3 itakapotokea. Hawawezi kumruhusu pale, ni vita lazima ipigwe. Lakini wakati huo kuna Afghanistan inakuja.
Kuna Irani na yenyewe Afghanistan na Irani, hawa wanatengeneza imani ya Kiislamu inaitwa Shia na Suni. Hawa wako wanakataa hawa Gogu wasivunje ule msikiti wa Aksa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Hii shughuli ni nzito sana, watu wa Mungu. Ukisoma waraka wa pili wa Paul kwa Wathesalonike sura ile ya pili mstari wa 4, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, mimi niende moja kwa moja kwenye mstari wa 4. Paulo anasema yule mpingamizi, anasema kuanzia mstari wa 3, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Hii duniani tuko katika maisha hayo, mkengeufu lazima ajitokeze, mpinga Kristo lazima ajitokeze kwanza kabla Yesu hajaja. Mtu asikudanganye kwamba Yesu atakuja akupeleke mawinguni kwenye unyakuo. That is the deception of the world. Hakuna unyakuo kwenda mawinguni, watu wa Mungu. Yesu hawezi kuja katika mawingu alafu mkanyakuliwa kwenda mbinguni. Mkanyakuliwa kama alivyonyakuliwa au nani yule Mtishbi Elia alivyonyakuliwa, kwamba atakuja Yesu atakuja kama mwivi ajavyo usiku na kuwanyakua. Huo ni uongo mkubwa sana umetengenezwa Marekani. Haji. Kwa hiyo Yesu hawezi kuja. Paulo anasema msidanganywe. Yesu hawezi kuja mpaka kwanza mkengeufu afunuliwe. Anakuja mawinguni, sijui anawanyakua. Hakuna hicho kitu, watu wa Mungu. Kwa hiyo huyu mpingamizi lazima huyu mkengeufu kwanza, ule ukengeufu afunuliwe, yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Huyu mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu, ni ibilisi huyu, ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu. Kwa hivyo hawa watu wanataka kukaa katika hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu ndio hiyo kitu inaitwa the third temple of Solomon. Haipo pale, kuna ukuta tu unaitwa Western Wall. Judaism wamefanikiwa wanashika tu pale kwenye ile Western Wall. Naona viongozi wa Marekani lazima akaguse Western Wall pale Israel. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Ndiko kaeneo walikonako. Kwa hivyo ile third temple of Solomon inatakiwa ijengwe pale palipo na Masjid Aksa. Ninaposema Masjid Aksa naongelea ile compound yote ambaye ndani kuna Dome of Rock na kuna ile Kibli Mosque. Ndio ile compound yote ndio inaitwa Masjid Aksa. Msidanganywe na watu wasiojua. Mi nimefika pale Israel na paelewa vizuri, naongea with a clear evidence kwa sababu I have traveled, nikaenda pale, I know the place. Kwa hiyo Kibli Mosque ukichanganya na ile Dome of Rock, ile compound yote ndio inaitwa Masjid Aksa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio inaitwa Masjid Aksa. Kwa hivyo ile Masjid Aksa yote, Kibli plus Dome of Rock, vinatakiwa vivunjwe, ijengwe the third temple of Solomon, ili hawa Gogu hawa waweze kujiinua pale na kumleta mtoto wao, jamaa yao anayeitwa mpinga Kristo, na kuhakikisha watu wote wanaamini katika Judaism. Before this issue kutokea katika hii dunia, Yesu hawezi kutokea, hawezi kuja kama mwizi akatokea mawinguni akawapeleka watu. Hicho kitu hakipo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tusubiri, kwa sababu mara nyingi hata manabii hubishiwa sana mpaka kuuawa. Anayenibishia tusubiri tu. Mimi siwezi kukaa kwenye debate kwa sasa hizi na mtu wa aina yoyote. My task is to teach and to reveal this truth to people. Kazi yangu kubwa ni kufundisha tu. Wale ambao wako kwenye spirit, wale wanaomsikia Roho Mtakatifu watasema this is the man of God, anazungumza ukweli. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hivyo hii Judaism inataka kutawala dunia. Umenielewa vizuri? Sasa hawa Waislamu Irani pamoja na Afghanistan wana ajenda moja pamoja na Urusi. Haleluya. Hawawezi kukubali, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Warumi, Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ile ya 4, Paulo anasema, huyu Paulo ambaye ameanzishia huduma wapi? Uturuki. Wakristo wa kweli pale Urusi walikuwa wanaitwa Wakristo Uturuki. Anasema hivi Paul alianzisha hiyo ministry na Barnaba, anasema hivi, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake. Ndio maana nikawaambia, ukishakubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, umezaliwa na Ibrahim na kurithi ahadi ya Mungu kwa Ibrahim. Wagalatia 3 ile mstari wa 29. Si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, wanaozungumzwa watu wa sheria ni wale Mafarisayo waliomkataa Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi. Hawa watu wakirithi ahadi ya Ibrahimu wakati Yesu ameshakuja kufa na kufufuka msalabani. Paul anasema imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Ndio maana wanafunzi wa Yesu Kristo waliuawa, waliteswa watu wote miaka 600 kabla ya kuja Qur'an na Uislamu. Hakuna Mkristo aliyekuwa anamfuata Paulo alikunywa na maji vizuri. Waliteswa Mungu, kwa sababu Yesu alisema duniani mnayo dhiki. Wanaorithi ile confidence, ile true ministry ya Paul ni Orthodox Christian leo duniani. Sio sisi wa Utatu Mtakatifu tu, watu wa rohoni tusioelewa dunia inatoka wapi mpaka inakwenda wapi. Mungu atutetee sana. Tumedanganywa mno, watoto wa Mungu. Tumedanganywa mno. Hawa watu wa sheria waliomkataa Yesu, walioikataa neema, hawa wakirithi ile Jerusalem pale ambayo ni ahadi ya Mungu aliyomrithisha Ibrahim, na sisi tunaosema Yesu ni Kristo tupo. Yaani imani imekuwa bure. Sasa kwa Putin na taifa la Urusi, yani kuruhusu hawa watu kutawala dunia, yani ni bora wafe wote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hawawezi kuishi duniani, wanamuona huyu mtu amekalia kiti cha enzi cha Daudi pale, alafu ana deny Jesus is Christ. Hawawezi Orthodox kukubaliana nao. Wengine ambao hawawezi ni Waislamu. Sababu Waislamu wanaamini Yesu ni Kristo, japo kuna mambo ya kufa na kufufuka humu na nini, ni vita vya familia ndani. Sawa, lakini wanaamini Yesu Kristo alikuja bila baba, alizaliwa na Mariamu bila baba. Wanaamini Yesu yupo hai kimwili na kiroho. Waislamu wanaamini Yesu anarudi kurule the world kama Ukristo. Matatizo ni madogo tu. Watakaa chini hawa Urusi na Afghanistan waweze kusettle their difference. Iko prophesied hivyo. Haleluya. Sasa pale Jerusalem pale kuna Church of Holy Sepulchre ambapo Orthodox Christian wanaenda kufanya hija pale Church of Holy Sepulchre. Wakati huo kwa Waislamu kuna ile Masjid Aqsa ambayo ni sehemu ya tatu ya miji mitakatifu kwa Waislamu, kwa imani ya Kiislamu. Miji mitakatifu ni Maka, Madina na Jerusalem kwenye ule msikiti pale. Ukisoma Qur'an sura ya 17 aya ya kwanza inazungumza ule msikiti pale. Kwa hivyo hawa Judaism wanaokataa Ukristo na Uislamu lazima ili waweze kutawala, hawa gogo hawa lazima waondoe Church of Holy Sepulchre, waondoshe na ule msikiti wa Aksa pale. Kwa hivyo Urusi hawezi kukubali Ukristo ufe pale Jerusalem. Ndio maana inabidi kwanza arudi nyumbani Uturuki pale, atengeneze power alafu aende pale. Wakati huo Waislamu ndani ya imani ya Kiislamu, Mtume Muhammad rehma na amani ziwe juu yake aliprophesize kwamba Waislamu watarudi pale Uturuki. Wanaitaka na wao Uturuki. Sio Waislamu wale wa mwaka 1453, wale walikuwa feki wale. Hawa Afghanistan wanaitaka Uturuki. Hiyo ndio itakuwa salama ya Marekani na Gogu wote, kwa sababu itakapotokea Afghanistan na Urusi wote wanaitaka Uturuki pale, wale Gogu na Magogu watakaa nyuma sasa, wasubiri hii. Nitakuja kueleza vizuri what will happen. Hapo ndipo pana alliance ya Uislamu na Ukristo duniani ambayo iko prophesied duniani. Iko ni unabii kwamba Waislamu na Wakristo kwenye vita hii, Waislamu wa kweli na Wakristo wa kweli wataungana.
Kwa hivyo wewe usipange sasa hizi kwamba Ukraine yuko anapigana, wewe unaona tabu tu eti Mkristo unaona tabu tu Ukraine kupigwa pale na mambo yote yanayoendelea pale. Wewe sio Mkristo kama unaona Urusi anakosea. Wewe sio Mkristo, yani wewe ni gogu. Haleluya. Mungu atutetee usiwe gogu. Kwa sababu una deny nguvu za Mungu. Unamdeny Jesus Christ. Kwa hivyo watu wa Mungu, vita vya Urusi na Ukraine bado, shughuli ndio mpya, shughuli ndio inaanza. NATO watakaa vikao vyote, watakachofanya NATO ni kumuequip Afghanistan. Lakini Afghanistan hawezi kugombana na Urusi kabla hajagombana na Iran. Nao kuna vita vya Shia na Sunni humu, lazima kwanza vitokee. Kwa hivyo maisha haya watu wa Mungu sasa hivi huu sio wakati wa kutafuta pesa, sio wakati wa kuhangaika na mali, sio wakati wa kuhangaika na material, kwa sababu hawa watu wameleta pesa nyingi sana kupitia michezo, kupitia kamari, kupitia movie, kupitia industry mbalimbali, ili kuwapoteza watu wa Mungu wasikae kufikiria haya mambo ili waweze kunyakuliwa na mpinga Kristo. This is time for looking for God. Yani huu ni wakati wa kumjua Mungu wa kweli, na atakaye kuongoza kumjua Mungu wa kweli ni roho ya Eliya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo watu wa Mungu, nilitaka nieleze kwamba katika somo la leo Urusi yuko njiani kwenda kuipiga Israel, ili Church of Holy Sepulchre, ile hija yao, mahala ambapo Yesu alizikwa pale kwenye pango, pasiweze kunajisiwa pale. Hawawezi kukubali Orthodox Christian kuifuta Church of Holy Sepulchre pale Jerusalem. Ni eneo liko pale. Church of Holy Sepulchre imepakana na msikiti wa Aksa. Pale katika Church of Holy Sepulchre pembeni yake pale kuna sehemu inaitwa Umar Mosque. Mimi nimefika pale jamani, napafahamu. Msikiti wa kiongozi wa Waislamu anaitwa Umar bin Khattab, ambaye ndiye alikwenda kuizindua Jerusalem kwa mujibu wa imani ya Waislamu, na baadaye kuja kujengwa ule msikiti pale. Sasa hawa watu walimpokea kiongozi wa Waislamu anaitwa Umar, hawa Church of Holy Sepulchre. Hawakugombana naye, wakampa ule mji wa Jerusalem, ndio wakajenga pale. Hakutokea vita baina ya Wakristo na Waislamu wakati huo. Waislamu walipigana na Warumi hawa, Byzantine hawa, Romans hawa wanaojidanganya danganya kwamba wanamjua Yesu Kristo hawa, Magogu hawa, Mahazar tribe hawa. Kwa hivyo Urusi anataka kuikataa hii Israel to rule the world, New World Order chini ya Israel. Urusi hawezi kukubali, Orthodox Christian hawezi kukubali, a true Christian hawezi kukubali, kwa sababu maandiko yanasema imani itakuwa bure. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na Muislamu hawezi kukubali ule msikiti uvunjwe pale. Hii shughuli ni nzito. Na kwa kuwa hawa Gogu, Marekani na washirika wake NATO, hawalali kwa sababu hii ajenda ya Israel kutawala dunia ndio iko ajenda yao. Kwa hivyo haiwezekani hawa wako wanaandaa New World Order, Waislamu na Wakristo wakae kimya, waondoshe Ukristo wao na Uislamu wao pale wapi? Pale Jerusalem. Hawawezi kukaa kimya Waislamu na Wakristo wa kweli. Kwa hivyo lazima World War itokee, lazima Armageddon itokee, lazima nuclear war itokee. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo usisubiri kwamba ile vita itapungua, ndio inaanza, shughuli itakuwa kubwa sana. Kubwa wewe ni kumfuata Nabii Eliya kuelekeze uko wapi. Watu wa Mungu, namba yangu ya simu hapo ya WhatsApp. Wewe kama unataka kuwa mwanafunzi wa Nabii Eliya, tuma message kwenye group, kwenye WhatsApp, Nabii Eliya, mimi sina mashaka yani na kitu unachotufundisha. Niko tayari kusikiliza na kufuata utakachonielekeza. Wewe nitumie message hapo, nitakuelekeza namna ya kujiunga na wanafunzi wenzio, muendelee kupata haya material haya. Mungu awabariki sana. Amen.